Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Babu Tale.
Mm.
Babu Tale bwana ameweza kuulizwa swali.
Okay.
Watu wataalamu wa mambo bwana.
Mm.
Wanasema, wanamuuliza Babu Tale kwamba bwana, tumeona HARMONIZE ameenda kufanya show Marekani lakini amepata watu wachache, alafu watu wakaanza kumzomea.
Kwanza kumcheka.
Wewe kama manager unalizungumziaje?
Ambaye pia ishawahi kupita kwenye mikono yako. HARMONIZE ni msanii, ishawahi kuwa msanii wako, na wewe ni kiongozi pia, alafu unasimamia muziki.
Kwamba kesho na kesho kutwa Diamond anaweza akaenda Marekani na akakosa watu pia.
Akakosa
Kwa unazungumziaje watu kucheka?
kumcheka mwamba HARMONIZE kuonekana amekosoa watu waliingia wachache kwenye show yake ya kwanza. Kwa
Na kama manager bwana ameweza kujibu hili swali hivi.
Tunaona HARMONIZE yuko nchini Marekani na ana tour yake, na mara ya kwanza kabisa ulisema kuwa kwa msanii ambaye anafanya let's say show Marekani anawanyanyua wazungu, inabidi apewe respect, labda watu wa Tanzania wampongeze. HARMONIZE yuko Marekani, show yake ya kwanza kabisa, clip zilitembea, show ikiwa haijajaza watu kabisa. Yes, watu waliongea sana. Comment yako ni ipi kwa HARMONIZE na show yake?
Yani ndo nasema ni kutokosa nidhamu tu. Mtu ametoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, au umekuja watu wachache kwenye event yake, wewe unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii ambao wanaongea Kizungu. Ni uzembe tu. HARMONIZE kama HARMONIZE anapambana, anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia HARMONIZE kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi namuona mzee.
Okay. Babu Tale bwana busara huyo mzee.
maneno ya busara sana. Maneno ya busara sana kwamba
Unajua mpaka mtu kuja kuaminika bwana, ingia bungeni.
kwa kiongozi lazima kwa sababu hapo usionyeshe yeye kwanza.
Busara lazima iwepo kichwani.
Babu Tale ni mtu ambaye huwa anapambana kila siku, anasema kwamba hizi timu hizi ndo zinaua mziki wetu. Haya mara matimu Kiba, timu Mondi, timu C99, timu Rayvanny, haya ndo yanaua mziki wetu kwa sababu unashindwa kuendelea kwa sababu ya utimu. Alikiba anatoa ngoma, anashindwa kusapotiwa na timu HARMONIZE na timu Diamond kwa sababu eti tukimsapoti atafika mbali zaidi. Kwa hiyo unajikuta hizi timu ndo zinakuwa zinaua mziki. Babu Tale huwa anakemea sana hicho kitu, ndio maana kaongea katika positive kwamba HARMONIZE anajitahidi, anapambana kuweza kufikisha mziki wetu. Ametoka kwenye nchi ambayo wanaongea Kiswahili. Alafu ule mziki, maana hata mziki wetu kusikilizwa kule Marekani ni nadra sana, tofauti na watu ambao anaimba, mtu anaimba essence ambayo Kiingereza kinamuingia moja kwa moja. Anasikiza ngoma ya Wizkid anasema yani naelewa moja kwa moja, sio Kiswahili tena, anasema mikono juu, mara shusha kwa kiuno. Kwa mtu alikuwa anavurugika.
Kwa wanakuwa wanapenda labda beat, melody, nini, vibe.
Anabaki tu yani kwamba yeye mimi jamaa napenda sana woga na vibe, lakini ngoma sizielewi. Unajua zile, yani mimi sana unafuatilia Nachi, unafuatilia manyimbo ya Kikorea, lakini huelewi wanaimba nini. Nasema sauti nzuri, melody kali sana, hisia beat yake limekaa limesimama, lakini huelewi anachokiimba. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba huwezi kumlinganisha HARMONIZE au msanii wote ambao anatokea kwenye Swahili Nation afu ukamlinganisha watu ambao wanatokea kwenye mataifa ambao wanaongea Kiingereza. Hicho kitu hakiwezekani. Kaongea point sana, ndio maana ya kuwa kiongozi, busara nyingi sana.
Angeuliza salamu nadhani kungekuwa na kitu.
Salamu hapa lazima kidogo, kawaida yake huyo. Hao ndo watu wake, hao ndo uwezo wake ulipoishia. Kwa mimi sina comment zaidi ya kwamba huo ndo uwezo wake ulipoishia. Kwa hiyo manake, lakini hapa katumia busara sana, ameongea kitu ambacho ni point nini, yuko vizuri mheshimiwa.
Sasa bwana Babu Tale baada ya kusema hivyo, Kalima Story ya kucheza mbali
Baada ya kumsikia mheshimiwa akaongea ujumbe, maneno mazuri.
kamtetea bosi wake. Kalima Story amekuja na kusema kwamba show ya Marekani, msanii wa Bongo kufanikiwa asilimia zote ni ngumu. Hata mheshimiwa Babu Tale analijua hilo. HARMONIZE apewe sifa zake.
Kwa kupata hata watu wachache hao. Jambo zuri sana. Kwa hiyo mheshimiwa akaongea pointi, Kalima Story kamuunga mkono. Safi sana.
Huyu hapa anasema kwamba watu wote wa WCB ila Babu Tale hajawahi kumwongelea vibaya HARMONIZE. Hajawahi kuongelea vibaya msanii yoyote.
Yeah, yule hanaga hizo mambo. Ndio maana hata kipindi kile walimuuliza kuhusiana na kwenye msiba wake, kipindi amefiwa na mke wake, Sallam SK kataa mkono, alilalamika sana.
Alilalamika sana.
Kwa hapendi yani, kwa sababu mabifu haya ndio anashusha muziki wetu.
Bifu.
Unajua zile kama yuko bungeni labda amefikia point ya kuchangia, ni bunge labda wanataka kuchangia mambo ya sanaa, si nini, muziki wetu ufike mbali. Alafu na wewe huwa una support utengano, maana yake unakuwa unafanya kitu ambacho sio.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unakuwa uwe mfano kwamba mimi nipo kwenye muziki, nipo kwenye industry na mimi napambana kuweza kuleta umoja kwa wasanii wetu, vijana wetu.
Yeah.
Lakini ukionekana wewe pia ni miongoni mwa watu sema, Sisi WCB ndio moto, bila sisi msingetoboa, mziki usingejulikana, inakuwa sio shikaji.
Huyu anasema Mbosso, Zuchu, Lavalava, Queen Darleen wameshawahi kumwongelea vibaya Harmonize. Anasema sijawahi kumsikia Diamond anamwongelea au sijawahi pia kumsikia Diamond anamwongelea vibaya Harmonize. Huyu hapa amesema kwamba, yani huyu amesema kwamba watu wote wa WCB wanamwongeaga vibaya Harmonize kasoro Babuta.
Yaani hapo sijaelewa Mbosso, Zuchu, Harmonize, BABUTALE,
Sasa huyu hapa akasema kwamba ushawahi kumsikia Mbosso, Zuchu, Lavalava, Queen Darleen wanamuongelea vibaya Harmonize?
Zuchu, Okay. Sasa bora hata kuendelea kusema kwamba naona kabisa yule anajitutumua kushindana na watu, yani anatumia nguvu nyingi kuweza kuaminisha kwamba ni mkubwa. Inabidi sometime mkubali tu kwamba mimi Mbosso, Zuchu kukaa kwanza kumwongelea mshikaji, kikweli hamna.
Kama Mbosso alijawahi kabisa.
Hata Lavalava pia hamna. Labda Rayvanny tu, na Rayvanny kwa muongelea, lakini toka tu wameingia kwenye issue ya mahusiano, kutaka kupelekana polisi ndio akaanza kuwa anamuongelea, lakini pia kwaga hamuongelei kabisa. Hata yeye mwenyewe alisema kwamba mimi sijawahi kuongea sehemu yoyote ya tu toka nipo na mwamba yuko hivi na hivi. Alikuwa anafanya mambo mengi lakini alikuwa anakausha, sitaki kuongelea kwa sababu alikuwa ni mwana. Vijembe vikaanza vitu kama vile, mpaka sasa hivi ni watu ambao wanakuwa wanarushiana vijembe sana.
Huyu hapa anasema kwamba kwa sababu huyu pia ametaja hata Diamond Shaga mwahi anamwongelea vibaya Harmonize. Huyu hapa anasema kwamba tumekutoa sichimbi leo unajiona wa Ulaya. Huyo sio Lavalava.
Kwenye ngoma ile. Hatari sana. Tulikutoa chigimbi sisi gimbi zile wajiona wa Ulaya wengosha kokaya.
Sasa kwamba kwani Kiba alivyotamka Sadala alimtaja Chibu, na mbona Chibu akajihami na kujikamilisha jina la, na kujimilikisha jina la Sadala. Anasema Baba Malcolm alivyomdisi Johnny alimtaja, lakini Johnny alimind na akampiga kwenye na akamjibu kwenye refresh. Kwamba Baba Malcolm alivyomdisi Joe Makini, kumbe anasema kwamba alimtaja lakini Joe salimind na akamjibu kwenye refresh. Anasema hiyo nayo ni poor thinking kwako. Wana hip hop wangapi duniani wanadisiana na kujibizana bila hata kutajana majina, lakini wao pamoja na mashabiki zao wanajua kuwa hii ameimbiwa nani na hii hajaimbiwa nani.
Okay. Nani? Sure, sure.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kiukweli mheshimiwa ameongea ukweli. Huyu jamaa kwamba huyu jamaa kwa Mungu mitano tena, japo ni mpinzani.
Mpinzani kwenye nini? Okay, kwenye mambo ya siasa.
Kwenye mambo ya siasa.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.